Maisha yetu yapo ni kwa ajili ya watu wengine, na hivyo tunapaswa kujua hilo, na tukijua hilo tunapaswa kuishi kwa tahadhari kubwa zaidi. Ukisoma katika Isaya 26 na ile fungu la 3 inasema kwamba tutawalinda wale wanaotutumainia, maana tumaini lao liko kwetu. Kwa nini? Utafiti uliofanyika mwaka 1998 na shirika la afya duniani ambayo inaitwa Study Tesla unaonyesha kwamba vijana wa kiume wanapitia matatizo ya akili zaidi ukilinganisha na watoto wa kike au vijana wa kike. Lakini pia inaonyesha kwamba watu wa kiume katika umri wa utu uzima wanapitia changamoto kubwa ya kuingia katika uraibu wa kutumia madawa ya kulevya pamoja na kutumia vinywaji vya vileo kama vile pombe ukilinganisha na wamama. Wanawake mara nyingi katika umri wa utu uzima wenyewe wanakutana na changamoto kubwa ya kukabiliana na nyakati ambazo wanapitia wakati wa wasiwasi mkubwa, lakini pia changamoto kubwa wanayokuwa wanaipitia ni kwamba wanakuwa na msongo wa mawazo. Lakini kingine cha ajabu zaidi ni kwamba wanawake katika umri wa utu uzima wenyewe wanapitia uraibu wa kula zaidi. Yaani unakuta wanakuwa na hamu ya kula zaidi ukilinganisha na kipindi wanapokuwa wako vijana. Lakini watafiti pia wakagundua kwamba asilimia 90 ya mauaji ya watu wazima wanaojinyonga ni kwa sababu haya yanatokea kwa wanaume. Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu ya changamoto ambazo wanakuwa wanazipitia, wanakuwa hawako tayari kuzielezea kwa marafiki zao au katika jamii inayowazunguka. Kwa nini nimeamua kushare na nyinyi kitu hichi cha msingi kilichofanyika, utafiti uliofanyika 1998? Ni kwamba tunapaswa tujue kwamba tunaishi kwa sababu ya watu wengine. Tunaposhindwa kuwapatia watu wengine yaliyo mahitaji yao, kimsingi tunawatengenezea wakati mgumu zaidi. Moja ya kitu ambacho tunapaswa kuwapatia watu wanaotuzunguka ni maneno yetu yanayotoka katika vinywa vyetu. Lazima tuwe tayari kutamka maneno yatakayoweza kuwatia moyo, lakini na kuwaonyesha kwamba sisi tupo kwa ajili yao. Lakini kitu kingine cha pili ni kwamba lazima tutambue kwamba maisha yetu yako kwa ajili yao. Hivyo tunapaswa tuwe tayari, masikio yetu lazima yawe tayari kusikiliza kile ambacho wanakizungumza. Haijalishi ni cha msingi au si cha msingi kiasi gani, ila tunapaswa tujue kwamba ni lazima tuwape nafasi ya kuwasikiliza, kwa sababu kwa kuwasikiliza hivyo watapumua kutoka kwetu, watapunguza mizigo walioibeba mabegani mwao na katika mioyo yao kwetu, na sisi tutawatia moyo, na kimsingi watakuja kuwa watu bora tutakaoshuhudia mafanikio makubwa katika maisha yao. Wengi wetu ni wazazi sasa hivi, tunao watoto wetu kwa namna moja ama nyingine wanatudisappoint katika mambo wanayoyafanya, lakini nikukumbushe na nikwambie kitu. Yule mtoto wako, yule kijana wako, yule binti yako anakuamini mno. Mtie moyo, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Changamoto anazozipitia, ana uwezo wa kubadilika na kuwa mtu bora zaidi katika ulimwengu huu tunaopitia sasa hivi. Utamwandaa kuja kuwa baba bora, na baada ya kuwa baba bora, kimsingi utakuwa umelisaidia taifa kuandalia mtu atakayekuja kuwa bora katika ulimwengu huu kama kiongozi, lakini pia kuwa kama mama na baba katika familia zinazokuja. Asante.